Skin disease. Nimetembea kule referral tangu 2024, imekuja ikakuwa chronic. Najikuna tu, nikaenda nikapimwa, hakuna ugonjwa, ananiambia ni allergy. But there is a day daddy, kuna ujumbe ilikuwa inaendelea hapa, daddy akatwita hapa mbele akasema kama wewe unajua wewe ni mgonjwa, njoo hapa. Tukakuja hapa akatuombea, niliamini na akatuombea. Akasema chochote chenye ulipoteza, kama wewe ni mgonjwa, receive your health. Wakati nilireceive juzi, nimeenda referral, wakaniangalia wakasema niko sawa, nikakuwa discharged from the clinics. All the glory belongs to God.
Imo nguvu, nguvu ya ajabu. Imo nguvu. There is power. Father, we just thank you for that healing.
Baba, tunakushukuru kwa uponyaji huu.
How I pray it shall be permanent.
Naomba kwamba izidi kudumu milele.
You are not a God of confusion.
Wewe si Mungu wa kuleta mchanganyiko.
That which you have done, no one can do.
Hakuna kile ambacho umetenda mwanadamu aweza tenda.
Holy Spirit of God, we just thank you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakushukuru tu kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. And somebody helped me to say amen.
Na mtu anisaidie kusema amina.
Amen. Second testimony, kuna mtoto alichukuliwa nyumbani 2019 pasipokuwa na mamangu, ni mjukuu. Na mwenye alienda naye alifika Kisumu akaambia mamangu nimeenda na mtoto. Sasa that first year amekuwa akicommunicate na mtoto. Tukiitisha mtoto akuje anakataa. Sasa ilifika mahali akablock everyone. Na sisi hatujui penye anaishi. Mamangu alimuona tu hiyo siku, kama alikuja tu kututembelea akalala, kesho yake akachukua mtoto akaenda naye. Akapigia mama yangu simu akamwambia usitafute mtoto, niko na mtoto, wacha niende na mtoto nimsomeshe, nitamrudisha, atakuwa akiwatembelea. Si mamangu akakubali, juu mtoto tayari ako Kisumu, hakuna venye angefanya. Sasa toka 2019 akawa na communicate na mamangu 2019, akafika mahali akablock kila mtu. Ikafika mahali tukasema tutafanyaje? Tutafute DCI juu tuko na namba yake ya Safaricom. Mamangu akasema hapana, nyinyi acheni. Wakati nimeendelea kukuja kwa hii madhabahu, nimekuwa nikimlilia Mungu, naambia Mungu mahali penye mtoto ako, huyu mama mwenye ana hold huyo mtoto amkoseshe amani kabisa, huyu mtoto wetu ajitokeze siku moja. Sababu baba ya huyu mtoto alikuwa anashinda anatusi mama, anamwambia mtoto uliuza, na ambapo mama hakuuza mtoto. Sasa juzi wakati tumekuwa matanga 19 last month, mtoto aliachiliwa na mtoto akakuja. Nashukuru Mungu.
Somebody put your hands together for Jesus. Lift up your right hand like this. All right. I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
What left your life and went away,
Kile ambacho kilitoka maishani mwako na kikaenda, pengine kwa kufanya maamuzi ama katika kuchanganyikiwa ama katika kosa lolote, naomba kwa jina la Yesu inarudi.
either by choice, by confusion, by any mistake, I pray in the name of Jesus, it is coming back. I call the Spirit of God.
Naita Roho wa Mungu, tunashika wale ambao walitoka maishani mwetu, tunashika
We are arresting people who left our life. We are arresting properties that went away from us.
mali ambayo ilitoka kwetu, tunashika kwa jina la Yesu, tunayaita yarudi.
We are arresting in the name of Jesus. We call them to come back. Somebody receive your portion in the name of Jesus.
Mtu pokea sehemu yako kwa jina la Yesu,
As it has been done to her.
kama jinsi imetendeka kwake.
Somebody, you are the next one to testify in Jesus' name.
Wewe ni mwingine wa kushuhudia kwa jina la Yesu.
The next testimony is yours in Jesus' name.
Shuhuda ambayo inafuata ni yako kwa jina la Yesu.
I'm saying the next testimony is yours in Jesus' name.
Nasema ushuhuda ambao unafuata ni wako kwa jina la Yesu.
Whether the devil like it or not, you are the next to testify.
Shetani apenda asipende, wewe ndiye ambaye unafuata katika kutoa ushuhuda.
Say after me, oh God, give me a testimony, and I will not sit down, but I will go and declare the testimony in the presence of your people, that your name may be glorified.
Sema nyuma yangu, Mungu, nipe ushuhuda na sitaketi chini, lakini nitaenda kutangaza ushuhuda kwa uwepo watu wako, ili jina lako litukuke.
Devil, you are a liar.
Shetani wa mwongo, nachukua muujiza wangu, nachukua muujiza wangu kwa jina la Yesu.
I take my miracle. I take my miracle in the name of Jesus. Next. Is the microphone working? She could be too excited to switch it off.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, I salute you. Na kusalute in the name of Jesus.
Utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Utukufu ni kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hii sauti iko inaongea hivi, hii miguu iko inatembea, singekaa vile umekaa, hata singeimba ama niombe. Nilifika mahali paka nikapigia pastor simu nikamwambia nimeshindwa. Akaniambia usiombe Beatrice, na kuombea. Hebu imagine nilikuwa nimefika wapi na saa hii nimesimama hapa kushuhudia Yesu ni Bwana, kwa sababu mahali nilitoka hata saa hii kule Langas mahali naishi, nikitokelezea hivi kwa barabara na mtu aniona anasema, ah, ni mtu mwenye alikufa ama ako hai, kwa sababu waliniona nikibebwa vile nilibebwa nikiletwa kwa madhabahu. Kwa hivyo mi nasema kutoka kwa roho yangu, shetani alikuja kwa kuchelewa. Akinikujia alikuja kwa kuchelewa last year, na alikuja akifikiria sitarudi More Than Conquerors. Na ujue ukiwa na Mungu anakuanga na wewe. Mungu ukiwa naye anakuwa na wewe. Kwa sababu nilifika mahali nikaambia dada yangu, ulinitoa Eldoret na Eldoret ndio waumini wenzangu wako huku, nani ataniombea? Akaniambia na uko na namba ya pasta wako. Nikamwambia wacha nimpigie simu. Kupigia pasta akanikataza, Beatrice usiombe, usiombe. The same wakati nilienda operation, nikipigia my dad mwenye alikufa, aliniambia kufa na Mungu na uamke na Mungu. Na nikajua kumbe mimi niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nashuhudia, simkuje tufanyie tu Mungu kazi. Mkuje tufanyie Mungu kazi. Mahali unaishi, sema Mungu wako. Tembea ukisema Mungu wako, kwa sababu Beatrice mimi nimemuona. Niliona Mungu kwa sababu sikuwahi kwenda Imarai, lakini niliingia. Sikuwahi kutibiwa na mganga, lakini alikuja mpaka kwa nyumba yangu ndani, anakuja kunitibu. Mjue shetani ni muongo. Shetani anaweza kupitia kwa mtoto wako, apitie kwa mzee wako, apitie kwa watu wenu wa ukoo. Lakini niliambia Mungu, wakati nilikukubali nilikuwa peke yangu, siwezi kwenda mahali pengine, nitaenda More Than Conquerors. Usiku ya hiyo siku kuna mtu alinikujia kwa ndoto akaniuliza, wewe ndio Beatrice? Niko vyenye nitaenda hivi na nifike nikuulize, wewe ndio Bernard? Niliambia huyu mtu mimi ni Beatrice. Beatrice, nikamwambia unashiriki wapi? Nikamwambia sasa, nikasikia nguvu zingine, nikamwambia mimi nashiriki More Than Conquerors. Tumesema nini? Nikamwambia mimi ni wa More Than Conquerors. Mimi ni wa More Than Conquerors. Ndio mzee wangu akaniita, More Than Conquerors imefanya nini? Nikamwambia kuna mtu ananiuliza nashiriki wapi. Kwa hivyo enda na neno. Enda ukisema mahali unashiriki. Hata wakikwambia pastor anakula tithe, mwambie huyo ndio pastor wangu.
Wakikwambia Mama Lucy alitusi, waambie huyo ndo mama yangu. Usiende na kwingine, kwa sababu hata mimi mkanga vale alikuja, nilimwambia unanichanja, lakini ujue hizo madawa zako hakuna kitu itanisaidia. Mimi tu nikienda kwa madhabahu nitasaidika. Na kweli vile nilikuja hapa, nikirudi kwangu, wakinipeleka nyumbani, dada yangu akasema turudi Eldoret. Tulikuja hapa na yeye, akaniambia hata sitaingia tena hiyo kanisa yenu. Na nikamwambia ni sawa, wacha mimi niingie. Na Beatrice bado niko. Bado niko. Ni Mungu alinirudisha, ana second chance. Kama uliokoka ukarudi nyuma, sikuje kwa second chance. Tufanyie tu Mungu kazi, kwa sababu ana sababu ya kunirudisha. Kwa mimi nilikuwa na hesabu vile mtatembea na mimi. Kwa mimi nilikuwa nasema mapasta wangu watakaaje? Mimi nilikuwa naona Pastor Charles atabaki na nani? Yaani mimi nilikuwa najiuliza mimi peke yangu, nikibaki nikienda wataletaje jeneza ifike hapa kwa madhabahu na mtabaki aje? Nilikuwa nauliza Mungu maswali. Nikarudi nikamwambia Mungu, nimekufanyia kazi mingi. Mimi nimefanya kazi yako, na kama kuna makosa nimekukosea, Mungu leo unisamehe. Na hiyo siku ndio niliamka chini na nikasema Jumapili nitaenda kanisa. Watoto wangu wakaniuliza, mama utaendaje? Nikasema nitaenda kanisa. Mama, wewe una nguvu ya kutembea? Nikawaambia nyi wachaneni na mimi naenda kanisa. Nikaambia Mama Scovia, akanipigia simu, nikamwambia Mama Scovia, ambia pastor mimi nataka kwenda kanisa. Nikapigia dad simu nikamwambia mimi nataka kukuja kanisani. Akaniambia bado uko na hiyo kisirani yako kukuja kanisani? Nikamwambia pastor mimi nataka kukuja kanisani. Akaniambia siko karibu Beatrice. Nikamwambia pastor umeenda wapi kwa kanisa? Akaniambia niko mbali, wacha nipigie Pastor Ben. Tena kupigia Pastor Ben, anarudi kuniambia ati Pastor Ben hayuko. Nikasema sasa hiyo ni gani? Hao wote hakuna. Hiyo nyumba imebaki aje? Imebaki aje? Kwa roho nikajiambia hapana, kama wametoka labda wameenda mahali pengine, wacha tu nikae. Mama Scovia akanipigia simu, Beatrice na mimi, hata Pastor Ben ako ameingia saa hii. Akasema huyu Mungu umesikia. Nilikuwa nataka tu niende watoto wetu wanioneko, kwa sababu vyenye nilikuwa nikiingia hapa hiyo siku kidogo. Nikaambia mzee, unajua mimi siogangi, unioshe. Akaniambia hata maji nishachemusha, akapeleka kwa bafu akaniosha. Saa ile nimerudi amenipatia chai na kunywa. Nikasikia gari inapiga honi. Sikuwa naweza kusimama, lakini nilisimama. Hata naenda miguu bure, niende niingie gari tuende kanisa. Pastor Ben na Pastor John wakasema, Beatrice, wewe ni askari wa Mungu, twende. Nilikuja hapa, sijui kama mliona vile nilikuwa natembea. Saa hii unajua natembea Langasi yote. Saa hii natembea Langasi yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Nguvu za giza zimesha.
Kwa hivyo mbarikiwe.